Na Mungu akubariki na neema iweze kuwa juu yako na mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuongoze sawa sawa na Mungu alivyokusudia leo. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa, na pia tumshukuru kwa ajili ya uwepo wake katikati yetu. Lakini pili, nimshukuru Baba Askofu na Mama Mchungaji kwa upendeleo na nafasi ya heshima ambayo amenipa tena Jumapili ya leo. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asante kwa neema hiyo Mungu aliyoachilia kuweza kulea vijana na watu wengine ili kuhakikisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya hao watu kinakuwa na kuongezeka. Na mimi nakubali kabisa kuwa chini yenu ili kufikia pale Mungu alipokusudia. Kwa hiyo wakati wowote mnaweza tu mkanitumia kwa kadri ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze vizuizi vinavyokwamisha usifike au usimalize hatima yako. Vizuizi vinavyokwamisha usifike au usimalize hatima yako. Nitaanza kwa utangulizi, nitasoma mistari mitatu ya Biblia alafu nitaendelea. Nitakuorodheshea uiandike alafu tutaisoma. Tutaanza na Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9. Alafu tutaenda Zaburi 25 mstari wa 5a. Zaburi 25 mstari wa 5a, alafu tutamalizia Efeso 1 mstari wa 3. Tutaanza na Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9. Tutaenda Zaburi ya 25 mstari wa 5a, alafu tutamalizia na Efeso 1 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza na Wakorinto, Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Katika Zaburi ile ya 25 ule mstari wa 5a, Biblia inasema, Zaburi ya 23, samani, katika Zaburi ya 23 mstari wa 5a, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Zaburi 23 mstari wa 5a. Na mwisho ni Wakolosai, Waefeso 1 mstari wa 3. Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Kabla hatujaenda kwenye vikwazo, nataka tuone utangulizi. Paulo tunajua ndani yake Mungu aliweka utume. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na anajaribu kuzungumza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Anasema anaona mlango mkubwa wa kufaa sana umefunguliwa. Kwenye ulimwengu wa roho anaona kile ambacho Mungu ameweka mbele yake. Anaona ile baraka, anaona ile fursa, anaona mahali ambako anatakiwa aelekee. Hii ni fursa kubwa kwake kama mtumishi.
Kwa sababu mtu yote ambaye anazaliwa duniani huwa Mungu amemleta kuja kutatua changamoto fulani. Hakuna anayezaliwa kwa hasara. Mungu amejitengenezea mfumo ambao kila anayetoka kwenye tumbo la mwanamke kuna kitu anakuja kuongeza, anakuja ku add value kwenye ulimwengu. Sasa Paulo anaona ile baraka. Kila mtu ana baraka yake. Kila mtu kuna mahali anaelekea. Kila mtu kuna mahali Mungu amemweka. Kuna utukufu fulani ambao watu wakiuona kwako ili umuone Kristo anaishi ndani yako. Na ndio maana Paulo anasema kuna mahali si mimi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa sababu huu ukubwa Mungu aliyoweka ndani si kwa sababu tu ni mzuri sana au una nguvu kwa namna fulani ya cheo. Hapana, ni Kristo anajifunua kwa namna ya nje. Haleluya, haleluya. Petro anasema katika Biblia ya Kiingereza, hii ni opportunity. Ile neno mlango anasema opportunity. But I have many adversaries. Ana wengi wampingao. Mbele yake kuna vita, anatuonyesha kwamba si kila baraka itakuja kirahisi kwenye maisha yako. Baraka ni upinzani. Kutokea kwenye maisha yako inahitaji mtu mwenye misuli ya imani ambaye atasimama na Kristo, kumlingana Bwana masaa yote, kumlingana Bwana na kulipa gharama ya muda, kusema kwamba hichi ambacho Mungu amenionyesha kwenye maisha yangu lazima kitimie. Haijalishi nyakati za shida, haijalishi nyakati za raha, lakini kile ambacho Bwana amenionyesha lazima kitimie. Haleluya. Baba, naomba uniruhusu kidogo. Zaburi 23 mstari wa 5. Mungu anamwekea Daudi meza, alafu maadui wanaona. Mungu anamwogopa nani mpaka baraka yako aifiche? Anamhofia nani? He is so powerful. He is so might. Yaani Mungu ni mweza kana kwamba ile baraka anakwambia kuna kitu nimeweka kwa mtumishi Eva. Anatutangazia ulimwengu hicho kitu kipo, ili maadui wajikusanye, baadaye Mungu adhihirishe utukufu wake. Na ndio maana hiyo baraka lazima ionekane kwanza, lazima ifunuliwe, alafu yeyote atakayetaka kuzuia Mungu adhihirishe utukufu wake, kwa sababu yeye anamhofia nani? Anamwogopa nani? Anamwogopa nani? Mungu aliyekuketisha hiyo nafasi anamwogopa nani hata asiifunue? Mungu aliyesema baba yetu awe askofu, kuna maaskofu wengi, anamwogopa nani asitangaze kwamba tuna askofu neno la neema? Kwa nini hayo mafuta yasimimi? Mungu anamwogopa nani? Ni mlango uliofunguliwa, lakini kuna upinzani. Usisahau, usisahau. Nimalizie na Efeso 1:3. Angalia, Mungu ametubariki kwa baraka zote. Sema zote. Zote, si nusu. Zote. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Lile neno katika ulimwengu wa roho, tafsiri mbalimbali za Biblia linasema heavenly places or high places. Maana yake baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya maisha yetu ziko kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma Waefeso 6 kuanzia mstari wa 11 na 12 na kuendelea, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Pale pale ambapo Mungu ameweka baraka zako, Mungu anakuonyesha kuna baraka kubwa inakuja, lakini hao adversaries, hao maadui unapigana nao kwenye ulimwengu wa roho, wanakuzuia usiingie. Paulo anasema huo mlango ni mkubwa sana, umefunguliwa. Huo mlango mimi nitaitwa apostle of the nations, mimi nitaitwa ni mtume wa mataifa, nitaitwa ni mwalimu wa mataifa. Huo mlango umefunguliwa, huo mlango umeachiliwa, lakini anatupa onyo kwamba kuna maadui wanaotupinga, kuna maadui wanaotuzuia. Haijalishi kwamba hao maadui wako wengi kiasi gani, mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba vaeni silaha zote muweze kuzipinga hizo hila, muweze kupambana na hatimaye msimame nyakati za uovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati naendelea, kumbuka mistari hiyo mitatu: Wakorinto, Zaburi na Efeso. Kikwazo cha kwanza au kizuizi cha kwanza ambacho nataka nizungumzie, kibiblia viko vingi sana, lakini nitazungumzia vichache. Kizuizi namba 1 ni vita ya kukuondolea imani ulio nayo katika Kristo Yesu. Ni vita ambayo inapigana usiku na mchana. Whether umelala, whether unatembea, kuna vita inayopigana kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha ya kwamba huo mlango uliofunguliwa, kuhakikisha kwamba hizo baraka katika ulimwengu wa roho huingii kwenye hilo lango, au ukiingia humalizi. Tuna mifano mingi kwenye Biblia watu ambao hawajamaliza safari. Musa hakumaliza safari, Elia hakumaliza safari, Adamu alishindwa kumaliza ukamilifu. Kwa hiyo Biblia inavyotuambia haya mambo si kwamba ni hadithi, ni kweli. Haya mambo yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho hii ya zamani. Yaliandikwa kwa mfano, kutuonya, kutuasa. Wapo walioshindwa kumaliza safari. Mungu alimkusudia Musa awavushe wana wa Israeli na awafikishe kwenye nchi aliyowaahidia, lakini ilifika mahali Musa hakuingia pamoja na Haruni. Ile tu umeambiwa kwamba wewe ni nabii mkubwa, unaweza ukafika sawa kwa nabii, usimalize mwendo. Paulo alisema ya kwamba mwendo nimemaliza, imani nimeilinda. Kwa hiyo alimaliza kusudi. Umemaliza kusudi. Kuna mtumishi mmoja ni marehemu Dr. Myles Munroe. Kuna kitu fulani alikuwa ana criticize. Alisema mnasema mbeba maono hafi. Ni kweli? Sio kweli. Mungu akikupa nafasi ya kwenda kwenye makaburi utajua kuna ndoto nyingi sana zimelala kwenye makaburi. Kwa hiyo usitambe tu mbeba maono hafi afu uombe unalala. No, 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 no. Hutakufa kama umejikabidhi kwa Kristo na unatembea naye. Lakini umelala una ndoto kubwa kwamba Mungu itakuja tu. Hapana. Waulize kina mama wanavyolipa gharama kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya. Andiko la kwanza linatoka Yuda 1:3. Kitabu cha Yuda. Ni vita ya kukuondolea imani ulio nayo katika Kristo Yesu. Kitabu cha Yuda ni kabla ya kufika Ufunuo, kiko hapo, kina sura moja tu. Yuda 1 mstari wa 3. Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Muishindanie, muishindanie. Kuna mashindano katika imani uliokabidhiwa. Wewe ni mtakatifu, umeokoka, kuna imani ambayo ni msingi ndani yako katika Kristo Yesu. Biblia inasema kuna mashindano, kuna mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Adui anataka kukunyang'anya imani. Taratibu nyingine zinazofanyika zote duniani, kuna vitu mbalimbali, unaweza ukapandishwa labda cheo, unaweza ukafanya biashara. Kuna vikwazo kwenye biashara au kwenye hiyo ofisi. Kitu kimojawapo kinachowindwa ni kukuondolea uaminifu wako kwa Mungu. Usiamini kwamba Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kufanya. Na shetani akifanikiwa kuiondoa hiyo imani, maana yake umeacha wokovu. Yuda anatuambia kwamba tuishindanie. Haya ni mapambano usiku na mchana, kuhakikisha ninalinda hii imani niliyopewa katika Kristo Yesu. Maana yake pasipo hii imani, hata huo Mlango uliofunguliwa siwezi kuupata. Hatua mojawapo ya mtakatifu kupokea baraka kutoka kwa Mungu ni kwanza aokoke. Kuokoka ni principle mojawapo kwanza. Mungu hawezi kutoka kukubariki kwa sababu amekumba duniani. Mungu anakubariki kwa sababu umekubali kuokoka. Mungu amekubali kwa sababu umepokea ile imani ya wokovu ndani yako na unaishi sawasawa na mapenzi yake na unaishi katika hiyo imani. Na Paulo anasema tusiikane imani, kwa sababu anajua imani ndiyo inayokupa kufika kwenye shauri la Bwana. Kwenye shauri la Bwana. Mshindanie hiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Imani inawindwa. Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Falme na mamlaka zipo kwenye ulimwengu wa roho. Baraka zipo kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana lazima Mungu akupe kuona unakuwa nani ili uweze kuomba hicho Mungu alichokuonyesha. Kwa sababu kama usipojua wewe ni nani, Biblia inasema unawezaje kuweka juhudi kwenye hilo jambo ambalo hulijui? Watu wawili wanawezaje kutembea wasipopatana? Lazima upatane na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, umeniita kuwa nabii wa mataifa. Kumbuka Yeremia, wakati Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, alisema mimi ni mtoto. Anasema hapana, usiseme mimi ni mtoto, bali nitakutuma kwa kila mtu utakaye kwenda kwao. Kwa hiyo alipatana na Mungu kutembea pamoja. Yeye alikuwa anajiona mtoto kwa namna ya fikra zake, lakini Mungu kuna kitu aliweka kikubwa sana, kwamba wewe ni nabii wa mataifa, kwamba Mungu atamsaidia, kwamba Mungu atatembea naye. Lazima upatane na Roho Mtakatifu akusaidie kufikia kwenye hiyo ndoto. Lazima upatane, utembee naye. Ukimwacha kando huwezi kutumia hayo maono. Haleluya, haleluya. Tuishindanie imani. Baba amesema wokovu ni mtamu sana. Ni kweli. Ukifuata nini Roho Mtakatifu anasema. Mama, kuna watu wafurahii wokovu kwa sababu kuna somewhere amemesa. Furaha inakuja pale Mungu unafuata maelekezo. Katika Yakobo 4 mstari wa 7 Biblia inasema mkaribieni Mungu moja, mtiini Mungu mbili, mpingeni shetani tatu, naye atawakimbia. Sasa watu wanampinga, wanaacha hivi vigezo viwili huko. Kila kitu ni principle. Kumtii, wanataka kupinga, hawajamkaribia, hawana utii kwa Mungu, wanang'ana kumpinga shetani. Haiwezekani. Kwa hiyo wenye raha sasa ya wokovu wanaotembea na hivi vigezo. Wewe ambao umeviolate hivi vigezo viwili na kupinga, huwezi kuona raha kwa sababu vitu haviendi. Kwa nini huyu anaenda wewe hauendi? Wote tumeokoka. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa kanuni. Haleluya. Mungu ni Mungu wa. Twende kwenye Timotheo wa kwanza 6:12. Timotheo wa kwanza 6:12.
Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Amen. Amen. Piga, nataka ile neno piga vita. Piga vita vya imani. Imani ni vita. Kuna upande unataka kunyang'anya hiyo imani. Ndio maana kila siku tunatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ukipata nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu, usiseme nilishajazwaga sijui mwaka jana. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakikushikia wakati wote, jiconnect. Kama Baba alivyokuwa anasema leo kwenye ibada, kuna uwepo mkubwa sana umetushikia Roho Mtakatifu. Lakini si kuna watu hawajiconnect na hii nguvu. Kadri unavyojiconnect manake unazidi kujaa hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Manake ni rahisi kushinda. Kwa sababu Paulo anatuambia hii ni vita. Ukishaondolewa imani, huwezi kufika kwenye maono yako. Huwezi kufika kule Mungu alikokusudia.
Haleluya, haleluya. Naomba niende kwenye kigezo namba 2. Kizuizi namba 2 kinasema vita iliyopo kati ya mwili na roho. Vita iliyopo kati ya mwili na roho. Tuangalie kitabu cha Galatia, Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 16 na 17. Nitasoma Wagalatia 5:16 na 17. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Vita iliyopo kati ya mwili na roho, Biblia inasema vita hii inayopiganwa inatusababisha hata tunashindwa kuamua nini cha kufanya. Haya mashindano yameendelea. Kuna upinzani kwenye mwili na roho, ambayo shida inaenda kutokea kwenye nafsi ya mtu, inashindwa kuamua. Biblia inasema hata mnashindwa kufanya mnayotaka. Kumbe kuna jambo unaweza kulifanya hukutaka, ni kwa sababu ya vita iliyotokea. Na kile ulichokifanya ukienda kukichunguza zaidi hakitokani na neno la Mungu, maana hayo sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo umejiondoa kwenye njia ya kufikia hatima yako. Kama hii vita inayopiganwa kati ya mwili na roho, mwanadamu ana vitu vitatu: mwili, roho na nafsi. Lakini Biblia inatuambia ni vita inayopiganwa. Kuna upinzani unaopiganwa. Roho kuna kitu inataka, kwa sababu ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu sawa sawa na Rumi 8:6. Lakini nia ya mwili ni mauti. Lakini nia ya roho ni uzima. Nia ya roho, kila kitu kina mkakati wake, kila kitu kina mpango wake. Kwa hiyo haviwezi kukaa meza moja vikakubaliana kwa jambo moja. Kwa hiyo ni ugomvi unaopiganwa wakati wote, nyakati zote. Hata hatuwezi kuamua, hata hatuwezi kufanya tunayopaswa kufanya kwa sababu ya hii vita inayopiganwa. Moja, nilikwambia kuna vita kwenye ulimwengu wa roho, lakini kadri unavyotembea unatembea na vita, unatembea na vita yako, unatembea na vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili eneo ngoja tumwangalie Yesu Kristo. Nini kilitokea kwenye Mathayo? Tuangalie kitabu cha Mathayo 26. Mathayo 26 ni mistari mirefu kidogo, mtanivumilia. Mathayo 26 kuanzia ule mstari wa 36, Biblia inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, kesheni, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Nimesoma Biblia tofauti tofauti nne za Kiingereza. Hili neno roho ametumia soul. Ina maana nafsi yake ndio iliyopata shida. Ilipata shida wapi? Alipoona msalaba mwili ukagoma. Lakini roho yake ilikuwa radhi kuyatimiza mapenzi ya baba yake. Utajua kwenye maombi yaliyokuwa yanaendelea, alikuwa anaomba anasema, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke, maanake huo ni mwili. Alafu anageuka anaisikiliza roho, lakini si kama nitakavyo mimi. Anaendelea mbele kidogo anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, mwili. Alafu roho inamkumbusha kwamba umeitwa kuyatii mapenzi ya Mungu. Anasema si kama nitakavyo mimi. Biblia inasema mara ya tatu akaomba jambo lile lile, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Mwili unamsumbua, lakini roho yake inamkumbusha. Yeye mwenyewe ndiye aliyesema kwenye Yohana, wakati wanafunzi wake mwambia Rabi ule chakula, asema chakula changu ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Alikuwa anajua kabisa ndani yake ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini mwili ulimsababisha kugoma kwenda msalabani, kwa sababu ni hatua muhimu sana kwa ulimwengu. Ule mlango ulikuwa ni mkubwa sana, ni mlango uliofunguliwa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema alipoiona ahadi kabla ya kufa, kuna ahadi Yesu Kristo aliiona, na ndio maana alivumilia. Haleluya, haleluya. Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Mwili unamwambia no, huwezi kudhalilika, utateswa huko uchi, dunia nzima itakuona. Kwanza kuna wamama wamejaa hivi, Yesu haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwani Mungu hawezi kutafuta njia nyingine mpaka ufe msalaba? Yaani mwili unazungumza, mwili unazungumza, mwili unamnongoneza, unamnongoneza. Sasa na pale kuna upinzani kwenye nafsi, anasema roho yangu, yani nafsi yake inataka kufa. Haelewi aende mbele, haelewi arudi nyuma. Anapata shida, anapata shida. Anaita wale waombaji wenzake watatu, wale wanafunzi Petro, Yohana na Yakobo, wamsaidie kuomba. Anakuta ule mzigo wao hawana ndani yao, wanamwacha wenyewe. Si kila mlango uliofunguliwa kuna watu watakuja kukusaidia kuomba uvuke. Hapana, kuna mahali Yesu Kristo mwenyewe inabidi akushike mkono akuvushe. Kumbuka kule gerezani hakuna mtu alienda kumtoa Petro. Mungu akatuma malaika akasema nenda kamtoe mtumishi wangu Petro gerezani. Kuna mlango uliofunguliwa, si kila mtu atakuja kukuombea. No, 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 no. Jitie nguvu kwa Bwana, imarisha imani yako, imarisha imani yako, imarisha kwa Bwana, songa mbele. Yesu Kristo aliweza. Ile neno kukesha maana yake, oh, roho yangu lazima ikae kwenye utulivu kumgoja Bwana. Roho inamsikia Mungu, lakini kuna kelele kwenye mwili. Hata hii nafsi nayo imeshindwa kuamua. Maamuzi yanayotakiwa yafanywe na nafsi yamevurugika. Oh, riko shandaraba, tunamhitaji Roho wa Bwana, na ndio maana Mungu alijua hawa watu lazima niwekee Roho Mtakatifu ndani yao ili wasaidie nyakati zote, ili aseme nao. Maana Roho Mtakatifu akiwa mbali hawezi kuvuka. Kuna nyakati zinakuwa ngumu nalia. Yesu mwenyewe alisema, mbona Baba umeniacha? Hapana, Mungu hawezi kukuacha. Hapana, Mungu hawezi kukuacha. Hiyo tu ni nafsi inayopiga kelele kwa sababu ya vita inayotoka kwenye mwili na inayopigana na roho. Hata nafsi inashindwa kuamua. Mama yangu, hii vita ni ngumu sana. Hii vita ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Vita ya mwili na roho. Tunaweza tukaizungumza tu kwa sababu imeandikwa, lakini tumwangalie Yesu. Alikuwa anatusisitiza sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini kuna saa yake ilifika. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke hapa mahali kuna atapita. Kuna saa yake. Kuna saa yako. Baba sijui lini alisema, sijui ni Jumapili iliyopita, jaribu litakufikisha mahali, aidha niende na Mungu au nimwache. Sio kwamba haujaokoka, umeokoka. Hiyo saa ni ya kila mtu. Ni ya kila mtu. Imarisha imani. Haleluya. Haleluya. Lile neno kaeni hapa mkeshe, Biblia ya Kiingereza imesema watch and pray. Sasa ile watch ni level nyingine kidogo ya uombaji ya mlinzi. Mlinzi haruhusiwi kutoka kwenye lango, kutoka kwenye zamu yake mpaka ameruhusiwa. Kuna waombaji wanatoka kwenye zamu zao, huyo sio mlinzi. Level ya kawaida tu ndio ile tuombe, lakini mlinzi anajua wajibu wake. Kuna kitu hakiruhusiwi kutoka, kuna kitu hakiruhusiwi kuingia. Mimi ndio ninayo mamlaka ya kuruhusu. Hiyo ni heshima kubwa Mungu anayompa mtu hata kwenye eneo. Anaweza akasema hizi tabia mahali hapa sizitaki, mimi ni mlinzi kwenye hili eneo. Si kila mtu anaweza kuwa mlinzi. Si kila mtu. Kila mtu anaweza kuwa muombaji, sio mlinzi. Mlinzi ni level nyingine na ni heshima kubwa sana. Katika Isaya anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu.
hawatanyamaza usiku wala mchana. Alafu anatugeukia anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, pray and watch. Omba huku unalinda. Yes. Kuna mambo hayatokei if you don't watch. Hawezi kuja. Hawezi kuja. Si tu nimeomba baba au tumekutana hapa. No, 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 no. Kuna mahali unatakiwa wewe mwenyewe uwatch. Kuna saa mchungaji Mungu anaweza akambana naye kwenye engo yake. Akasema no, wewe una kibarua chako. Sikuruhusu kumwombea mtu mwingine yote, malizana na hichi. Mbona mchungaji siku hizi? Sio siku hizi. Kuna mahali shamba Mungu amemwambia malizana na hili, huyu mwache mwenyewe. Sio kwamba mchungaji ana roho mbaya. Hapana, pray and watch. Si kila wakati watumishi wa Mungu ataruhusiwa kukuombea, sio kweli. Huwa tu kwa sababu ya ule hali ya uchungaji anaweza kukufariji, basi tutaomba, lakini rohoni anajua kwamba hii ngoma Mungu anamwambia aende mwenyewe. Kweli kabisa. Hata kama atakwambia, asema huu muziki huyu anatakiwa apite mwenyewe. Nimewambia siri au? Naomba niendelee mbele kidogo. Mstari wa 39 niendelee pale. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Mstari wa 41, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa kiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. 43, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Mwanzoni alikuwa hawaruhusu walale, akienda anarudi, jamani nisaidieni kuomba, mwenzenu napita mahali pagumu, mwenzenu nina changamoto ya ndoa, mwenzenu biashara mbona kama inaenda kufa, mwenzenu kazini nachukiwa, jamani nisaidieni kuomba. Hakuna anaye respond. Unasema ngoja nibadilishe waombaji wa hili kanisa, niende kwa mitume na manabii. Kama sasa hivi naona kama mahusiano na wazazi wangu wa kiroho hayako vizuri, mimi napita mahali pagumu, hata waniombei. Unaondoka wakati umefungwa nira na huyu mtu. Sijui kama unaelewa. Umefungwa nira, yaani ni kama mti ambao una mizizi mingi. Ule mzizi unaondokaje kwenye mti? Unaondokaje kwenye mti? Labda mti uko hapa. Mti uko wapi? Mzizi unajisemea mimi ngoja ni. Unajua hiyo tu ni faraja ya nafsi, lakini kiuhalisia mzizi hauwezi kuondoka kwenye mti. Kwa hiyo nenda utarudi. Ili jambo sio jepesi. Ndio maana nataka tumwangalie Yesu mwenyewe alivyopata shida, alivyopata shida. Na wakati mwingine kuna nyakati Mungu anataka ili akuvushe. Uombee sana wewe mzizi mti. Yaani uombe sana. Kwa sababu Mungu alisema huu mti ataupanda kando ya maji.
Kando ya maji, karibu na maji. Kwa hiyo kuna lazima uombe kwa kiwango ambacho maombi yako level Mungu ampandishe kwenye level fulani, ili yale mafuta yaachiliwe juu yako ya kutoe mahali ulipokwama. Kuondoka is not a solution. Ukiondoka nenda na barua, akuruhusu kwa barua, lakini muulize tu kama kaandika, mama kweli una amani? Usinifiche. Anaweza kaandika barua. Anaweza kaandika barua, ila muulize mama, kweli una amani? Ukiona akasema mrudishie barua yake. Naongea kama masiara, lakini this is real. Mwambie mama, hii barua nakurudishia, mimi siondoki. Hefsiba wakati anahubiri kwenye nitakwenda atakapokwenda, nitafanya atakalofanya. Manake umejiingiza kwenye agano ambalo nafikiri unaelewa mtumishi wa Mungu. Yes. Kwa hiyo sasa ina maana huu mti kadri unavyoendelea kunawiri, Hefsiba yeye amejiungamanisha, yeye ametambua. Lakini inawezekana wengine labda mama, tuko tunasubiri lile neno la unabii kwamba hii huduma ya kimataifa ianze afu ndio tuingie miguu miwili. Hapana. You'll be too late. Ni kweli tunaenda pazuri huduma ya kimataifa, lakini sasa hivi kwa sababu itakapofika kule na wewe kuna mahali utainuliwa. Haleluya. Vita ya roho na nafsi isikuzuie. Haleluya. Kaa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikakwambia huu uwepo huu, wengine sisi ni fursa. Tukiona uwepo wa Mungu umeachiliwa kwenye ibada, hapo hapo tunajiconnect, tunapata nguvu mpya, tunahuishwa, tunatengenezwa upya. Kwa sababu hii neema unaweza usipate mahali pengine. Wewe mwenyewe unajua kazini kuna makorokoro, kwenye biashara kuna makorokoro, nyumbani labda una watoto wadogo ndio kabisa hamna nafasi, mpaka Jumapili kweli unakuja unakaa, hujiconnect. Unataka upone wapi? Sema wachungaji wana moyo, utampigia simu hazi namna, atakuombea, atakuita, atakushauri. Lakini kuna huduma nyingine zitakurarua na kuambia sizitaji hapa. Naomba nihame pointi ya tatu. Pointi ya tatu inasema hivi: vita kutoka kwenye asili ya kuzaliwa. Vita kutoka kwenye asili ya kuzaliwa. Tuangalie kitabu cha Ezekiel mlango wa 16. Ezekiel mlango wa 16. Tutasoma mistari mitano ya kwanza. Biblia inasema hivi, Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Kuna vita nyingine kutoka kwenye asili ya kuzaliwa. Kuna vita nyingine kutoka kwenye asili ya kuzaliwa. Kuna mambo manne kutoka kwenye mstari wa 4 ukiuangalia vizuri.
Mambo manne. Kitovu chako hakikukatwa, hukusafishwa kwa maji, hukutiwa chumvi, hukuvikwa nguo kabisa. Anaeleza asili. Yeye ni Yerusalemu, baba yake Mwamori, mama yake Mhiti. Anaenda mpaka kwenye chimbuko la siku yake ya kuzaliwa, kwamba shida hapo ndipo ilipotokea, hapo ilipotokea. Na kwa sababu hakujua, ameendelea na hiyo shida hata alipoingia kwenye wokovu hakushughulikia hilo tatizo. Kwa hiyo anajikuta ni mtu anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma. Na Mungu anaweza akamwonyesha ndoto asijue kutafsiri kwamba kuna mahali kuna shida. Kuna watu wanaweza kaota wako uchi kabisa, afu anajua hii ni ndoto, ni ishara, kuna kitu Mungu anakueleza. Unaota uko uchi, Biblia inasema hukuvikwa nguo kabisa toka siku uliyozaliwa. Usipuuzie ndoto. Na mara nyingi zimekuwa zikijirudia rudia. Mungu anasema kwa njia nyingi. Na katika njia nyingi Mungu anazosema na watu ni njia za ndoto. Kwa sababu wengine hatuna utulivu, pilika pilika za mchana, hatuwezi kuomba, lakini unapolala Mungu sasa anakujia. Sawa sawa na Ayubu 33. Inasema atasema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kama mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku Mungu anazungumza. Haleluya. Kwa hiyo huu Yerusalemu anaeleza asili ya baba yake na mama yake. Huyu mtu ameingia kwenye wokovu, lakini kuna vitu havijashughulikiwa. Na ndio maana kuna watu hata tukiwatazama, hujasikia mtu anasema, unajua yule ni mpendwa, lakini si unajua ili kabila walivyo. Hujasikia huo msemo? Hili kabila au huu ukoo hamjajua ndo alivyo. Asili. Kitovu chako hakikukatwa. Manake bado kuna muunganiko wa kiroho mahali ulipozaliwa, muunganiko wa kiroho. Kuna vitu bado vinakushikilia, vinakuzuia usiingie kwenye hiyo baraka, usiingie kwenye hilo lango. Kuna muunganiko unakuvuta. Kila unapojaribu kupiga hatua, nao wanakukumbusha ile miungu kwamba wewe ni wa kwetu, bado hujakata mawasiliano na sisi, wewe ni wa kwetu, unataka kwenda wapi? Hizo baraka achia watu wengine, wewe ni wa kwetu, wewe ni wa kwetu, unataka kwenda wapi? Kitovu chako hakikukatwa. Kitovu hakikukatwa. Anazungumza muunganiko wa kiroho. Umekatwa kweli kitovu wakati unazaliwa, lakini hili ni swala la kiroho. Hujakatwa bado kitovu. Kwa hiyo hizo tabia zitaenda mpaka kwenye kizazi, vinafuatilia mahali wewe uliposhindwa kuvuka, na wao watashindwa kuvuka, mpaka apatikane mtu ambaye Mungu atampa ufunuo au atamtafuta Mungu yeye mwenyewe kutaka kujua kwa nini sisi hatusongi mbele, kwa nini sisi tunaishiaga hapa, kwa nini huwa hatuvuki laini, kwa nini tukitaka tu kuvuka mbele kuna vita inatokea, shida ni nini? Amtafute Mungu, Mungu ampe namna ya kutoka, akate kile kitovu kwenye ulimwengu wa roho ili avuke aende kwenye hatima yake, aende ng'ambo nyingine. Akishavuka awavushe na hawa wengine. Kitovu chako hakikukatwa. Anazungumzia asili. Kuna vitabia tabia fulani vinatufanya hata sisi wanadamu tujue kwamba aha, yule kumbe, yule kumbe. Bwana asifiwe. Asili umeshikiliwa, kitovu hakijakatwa.
Anasema hivi, hukuoshwa kwa maji, hukutakaswa. Hujatakaswa bado. Kutakaswa maana yake kutengwa kwa ajili ya kusudi lililokusudiwa. Kwa hiyo una tatizo la kitovu, hujatakaswa. Namba 3 anasema hivi, hukutiwa chumvi, hujaingizwa kwenye agano la Kristo Yesu, hukuvikwa nguo kabisa. Kwenye ulimwengu wa roho kila anayeokoka ana vazi, kila aliyeokoka ana vazi. Sasa kwa nini wewe tunaambiwa leo hauna vazi? Hukuvikwa kabisa, yani kabisa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho uko uchi, utukufu wa Mungu hauonekani kwako, yani unaenda tu. Kwanza vazi ni ulinzi. Mungu anavyokuvisha vazi, lakini utukufu wako unadhihirika kupitia wewe. Hukuvikwa. Kwa hiyo kuna kitu hakiko sawa. Anazungumza vitu vinne vikubwa sana, so powerful. So powerful. Kwa hiyo ukiingia kwenye mambo ni vitu vinavyoenda kuondoa asili yako. Unajikabidhi kwa Kristo. Huwezi watafuta watumishi wa Mungu wakusaidie. Si tu vitakuathiri wewe na uzao wako. Kuna mahali huwezi kufika kwa sababu wana uhalali. Wana uhalali. Ile kale bado inafanya kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 3:26. Okay. Alafu nitaenda 4:21. Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema hivi, ile 3:26, lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami tena zaidi jambo hili. 4:21 na 22, Biblia inasema, tena Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa kwamba sitavuka Yordani, na ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Sasa huyu Musa mwanzoni Mungu alimuita kabisa, wewe ndio utakayevusha hawa watu, akisaidiana na Haruni. Lakini ilifika mahali wana wa Israeli walipoishiwa maji, Mungu akampa maelekezo yafuatayo: fimbo ulio nayo mkononi piga mwamba. Yalikuwa ni maelekezo ya kwanza, alafu mwamba utoe maji. Wale watu wakanywa. Wakakutana tena na mazingira mengine. Mungu akasema usemeshe mwamba utoe maji. Yeye akatumia maelekezo yale, akapiga mara ya kwanza, akapiga mara ya pili. Na statement yake ilianza vibaya: tuwatokezeni maji enyi waasi. Hasira, hasira. Niko kwenye asili ya kuzaliwa. Tuwatokezeni maji enyi waasi. Yaani sasa hapo Mungu yuko pembeni. Mungu akamwambia, kwa kuwa hamkunistahi, hamkunipa heshima yangu kwenye makutano. Alionyesha tu kule, ila hamvuki. Tuangalie hasira iliyotoka wapi ya Musa.
Mwanzo 49. Mwanzo 49. Mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Mwanzo 49 mstari wa 5 mpaka wa 7, Biblia inasema Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Musa anatoka kwenye kabila ya Lawi. Angalia uharibifu waliofanya hawa ndugu. Musa mwenyewe aliua. Ilifuatilia kizazi, kizazi, kizazi. Wakati anakutana Mwisraeli na Misri wanapigana, alimpiga yule Misri akamuua, akamwacha Mwisraeli akiwa hai. Nyakati nyingine tofauti akawakuta Waisraeli wanagombana. Akasema nyinyi ni ndugu, hampasi kutenda haya mambo. Wakamwambia nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu? Je, unataka kuniua kama yule Misri? Musa akatoroka akakimbia. Kwa hiyo Lawi aliua, Musa aliua. Ile hasira ile, kitovu hakikukatwa. Sasa unaweza kujiuliza, Musa na ukaribu wote wa Mungu aliyokuwa nao. Unaweza kujiuliza, Mungu anasema hakuna mtu mpole duniani kama Musa. Yeye umbo langu ataliona na sura yangu. Mungu anasema siku 40 wanaenjoy na Mungu mlimani. Baadaye akaona hazitoshi, akarudi tena 40 nyingine. Usiku na mchana, hali hanywi. Lakini Mungu ni Mungu wa kanuni. Ni Mungu wa kanuni. Asili tu ilimzuia. Pale kwenye Kumbukumbu tuliposoma, alikuwa anamuomba Mungu mara kwa mara, Mungu niingie. Akasema hili jambo usiniombe tena. Alishasema huingii, huingii. Bwana Yesu asifiwe. Usiposhughulika na haya mambo yatakuzuia. Hasira imemsababisha mtu asivuke kwenda nchi ya ahadi. Usijisifie, yani mimi nina hasira. Wewe unafikiri ni sifa? Haleluya. Haleluya. Nimalizie pointi ya mwisho, tuingie kwenye kuomba. Pointi ya mwisho. Vita ya maneno. Vita ya maneno. Kizuizi namba 4. Tunaipata kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo ya hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea Roho yake afe, akasema yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wafalme 17 ukirudi nyuma tunaona kilichotokea kati ya Eliya na watu waliokuwa wanamwabudu Baali. Wakafanya mapatano kwamba tunataka tuone ni Mungu yupi anayepaswa kuabudiwa. Kulikuwa kuna mashindano. Eliya akatoa maelekezo, wakajaza mapipa maji, wakaandaa kuni, wakaandaa sadaka. Lakini mwishoni tunaona Mungu katika Kristo Yesu ndiye aliyejibu kwa moto, kwa sababu alipatana. Mungu atakayejibu kwa moto ndiye atakuwa Mungu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 13, Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo Eliya alijua hiyo siri. Baada ya kufanikiwa, wale watu mioyo yao haikugeuka kumgeukia Bwana. Akaamuru wakamatwe wote wachinjwe. Sasa ndio tunapata taarifa hapa. Yezebeli akapeleka ujumbe. Mtumishi ambaye alidhihirisha uwepo wa Mungu katikati ya watu wanaomwabudu Mungu. Lakini mtumishi huyu huyu ambaye alimfuata mlimani akasema, kama mimi ni nabii wa Bwana, moto ushuke. Moto ukashuka kwa alamba. Alipigwa biti hili mwanamke. Bora kukimbia, anataka kufa. Vita ya maneno. Kwa hiyo Eliya hakumaliza safari. Mungu anajaribu kuiamsha roho yake, chukua chakula ule. Akila, hapana, nataka kufa. Nafsi imegoma. Nafsi ni eneo hatari sana. Hata Biblia inasema baada ya wale Herode kuchinja wale watoto wote baada ya Yesu kuzaliwa, Biblia inasema Raheli alikataa kufarijiwa. Manake hamna faraja ya namna yoyote. Nafsi imegoma. Eliya anakimbia mpaka baadaye Mungu akasema okay, muandae Elisha. Vita ya maneno. Kuna mtu mmoja wakati niko mwaka wa pili chuoni na nianza kujifunza hivi vitu, kwa sielewi maana yake. Yule kaka alisimama vizuri kwenye nafasi yake katika Mungu. Kuna vitu alikuwa anakemea uovu kanisani. Akatokea mtu fulani akasema, kwa hayo unayoyafanya sijui kama utavuka mwaka unaokuja. Yule mtu alikuwa ni katibu wa hivi vikundi vya dini USSF. Akasema sijui kama utavuka. Wamekutana njiani, tena sio kanisa, njiani huko. Sema kwa hayo unayofanya sijui kama utavuka. Yule kaka mwaka ule, yani kama alimtabiria. Ndio baadaye watu wanaanza kushtuka. Hivi unakumbuka alinenewaga neno na fulani? Aliondolewa na neno. Kwa sababu yule mtu alitamka katika roho akiamini miungu yake. Yezebeli sio kwamba alitamka hivi hivi, alikuwa na ujasiri kuiamini miungu yake. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Yaani Eliya amesahauje yote haya? Yale maneno alienda kuminya nafsi kabisa yani. Ikakataa kuinuka. Ikakataa kusimama tena. Mungu anampa chakula aihuishe nafsi yake ili aweze kuendelea na safari. Anasema bado kuna safari unapaswa kuendelea. Maneno. Labda kama hujawahi kukutana na hii vita, it's very dangerous. Maneno. Nikupe mfano wangu mimi hapa. Katika ndugu hivi hivi, kuna kipindi tena niko barabarani na ashukuriwe Mungu, ikaingia message ile, naisoma ile message ile, niko mistari miwili tu, nikajikuta Kama nataka kuchanganyikiwa. Mistari miwili tu. Kilichonisaidia ni kama Mungu ni rehemu. Yaani msaada Roho Mtakatifu kwamba nikimbie madhabahuni nikashughulikia ile vita. Kwa sababu ilishanivuruga, napanda daladala sipo. Kwa hiyo naomba toba, Mungu ni rehemu, ni rehemu. Nishavurugukiwa hapo. Akishukuriwe Mungu, nikaenda nikakimbia madhabahuni. Mungu alinielekeza namna ya kuomba kwa sababu nilijua athari ya ile maneno. Lakini haikuniacha. Unakuta kuna wakati ukisimama ukikumbuka yale maneno unasikia kizunguzungu kama unataka kudondoka. Yale maneno yaliachiliwa na Roho. Hatamki hivi hivi. Huyu tunampataje? Tunamwangushaje? Tukimwambia afanye dhambi hataweza. Tukimwambia je kwenye vikao vyetu hawezi. Tutafute neno, twende kwa miungu yetu, hili neno tulivuvie. Tukiliachilia linaenda kumaliza nafsi. Nafsi ikishambulia unashindwa kuamua, hujui ufanye nini. Tuliona kwa habari ya Yesu. Kuna wakati usiku ukikumbuka yale maneno usingizi unakata. Haikuwa jambo rahisi. Mistari miwili tu. Nimekutana na vita nyingi, lakini hii niliwatafuta watu wanibebe kwa kweli. Naweza kusema mama mmoja akaniambia, yani kuna vita moja ya mke wangu tulipita nayo ngumu sana, akasema mmevuka hii, hii inakutisha. Nikamwambia ungejua sasa hii naona kama inanimaliza. Vita ya maneno. Mtu anakuambia tutaona, wewe unaenda tu. Basi sawa, umenyamaza, kimbia madhabahuni. Mimi nilikimbia, sikuenda nyumbani, nilikimbia kanisani moja kwa moja kwenda madhabahuni. Kwa sababu nilijua kinachokuja kutokea. Pamoja na toba muda mrefu madhabahuni, yale maneno yalikuwa yanaendelea kunifuatilia. Mpaka toka mwaka jana mpaka juzi, wale watu ndo wakaona hii ngoma nzito, wanataka kutafuta suluhu. Lakini mwenyewe nilikuwa hoi. Kilichonisaidia tu ni kunyamaza. Sikujibu message, sikumpigia mtu simu, mimi madhabahuni. Yaani mimi sinaga, siogopi usiku, sijui mchana. Mungu akiniambia saa 8 naamka naenda kanisani. Kule kwa Baba Sam, mama kule nafahamu. Naamka natembea usiku kucha, nafanyaga mkesha mwenyewe. Maki unaona kabisa hii inakumaliza, maneno tu nakumaliza. Adui anajua mahali gani atakumaliza, anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinakuzuia wewe usiingie kwenye hatima yako? Viko vitu vingi sana kwenye Biblia, nimekuzungumzia mambo manne tu. Lakini wewe nini kinachokuzuia? Wapi umekamatwa, umepigiliwa misumari hapo unashindwa kusogea? Ni mahubiri gani wewe hujahubiriwa, kwa nini usogei hapo? Ushauri gani hujashauriwa? Je, umeamua kuchukua hatua? Kwa sababu shida iko hapo. Kiti chako cha rehema na kitazama.